Unajua kuna jambo ambalo hutokea mara nyingi kwenye muziki. Msanii anasaini kwenye lebo kubwa, anapata umaarufu, halafu ghafla anaondoka. Swali ni, kwa nini? Kwa nini wasanii wengi hawaishi muda mrefu kwenye record label? Leo tutaangalia sababu kuu zinazofanya wasanii kuondoka, na ukweli unaweza kukushangaza. Kwanza kabisa, uhuru wa ubunifu. Wasanii wengi wanapoingia kwenye lebo wanatarajia kusaidiwa kukuza vipaji vyao, lakini mara nyingi lebo huanza kucontrol aina ya muziki wanaotakiwa kutoa. Mfano mzuri ni Rich Mavoko ambaye aliondoka WCB Wasafi akidai alikosa uhuru wa kufanya muziki anaotaka. Hii ni changamoto kubwa kwa sababu msanii anahisi kama anapoteza utambulisho wake. Sababu ya pili, masuala ya fedha. Watu wengi hudhani msanii akisha sign deal basi pesa zinaingia moja kwa moja, lakini ukweli ni tofauti. Mara nyingi lebo huchukua asilimia kubwa ya mapato hadi gharama walizowekeza zirudi. Hii inamaanisha msanii anaweza kuwa maarufu, lakini hana pesa nyingi kama watu wanavyodhani. Hii ndiyo sababu baadhi ya wasanii huchagua kujitoa ili waanze kujisimamia wenyewe. Sababu ya tatu, mikataba mibaya. Wasanii wengi chipukizi husaini mikataba bila kuelewa vizuri masharti yote. Baadaye wanagundua kuwa wamefungwa kwa muda mrefu au hawawezi kumiliki kazi zao. Mfano ni Rayvanny ambaye pia aliamua kuondoka WCB Wasafi ili aanzishe lebo yake mwenyewe. Hii inaonyesha jinsi wasanii wanavyotaka kuwa na control kamili ya kazi zao. Sababu ya nne, migogoro na management. Wakati mwingine msanii na label hawakubaliani kwenye maamuzi muhimu kama direction ya muziki, promotion au hata maisha binafsi. Migogoro hii inaweza kuharibu uhusiano na kupelekea msanii kuondoka kabisa. Sababu ya tano, kukomaa kwa msanii. Kuna wakati msanii anaanza kama mdogo, anahitaji msaada wa lebo, lakini akishakuwa mkubwa anahisi yuko tayari kujisimamia. Mfano mzuri ni Diamond Platnumz ambaye ameweza kujenga empire yake mwenyewe baada ya kujifunza mfumo mzima wa muziki. Hivyo, kuondoka kwenye lebo si lazima iwe jambo baya, wakati mwingine ni hatua ya kukua. Lakini pia, si kila msanii anafaulu akiwa independent. Wengine hupotea kabisa kwa sababu walikuwa wanategemea nguvu ya label kwenye promotion na management. Hapa ndipo swali linakuja. Je, ni bora msanii kubaki kwenye label au kujitegemea? Ukweli ni kwamba hakuna jibu moja. Kila msanii ana safari yake na maamuzi yake. Lakini jambo moja ni la uhakika. Nyuma ya kila kuondoka kwenye lebo kuna stori kubwa ambayo mashabiki wengi hawaijui. Wewe unasemaje? Wasanii wabaki kwenye lebo au waondoke waanzishe njia yao wenyewe?